Kwa kundi la Yanga pengine inatafutwa nafasi moja kati ya mbili kwa upande wangu ninavyoona. Ahly ni kama amesha, yani kundi lilipotoka ni sawa na wote watatu binafsi. Naona walishakubali kwamba yule mmoja tayari amekwishaenda kwenye zile mbili. Kwa hiyo inabaki nafasi moja kwa sababu kila kundi linatoa timu mbili, si ndio? Kwa hiyo inabaki nafasi moja.
Kwamba inagombaniwa nafasi moja
FAR Rabat na timu tatu. FAR Rabat, Yanga na JS Kabylie.
Yanga.
Ukitazama kwenye namna ambavyo timu zina perform, mashaka yamekuwa mengi kwa Yanga pengine kutokana na kiwango ambacho kaanza nacho msimu huu. Yeah, performance yake
Takuja hapo, kiwango chake ndo sababu ambayo watu wanaleta maswali mengi, au pengine ni wale wapinzani tu waliokutana nao kutokana na ubora wao.
Unadhani mashabiki wangekuwa na mashaka na kikosi chao kile ambacho kilifanya vizuri dhidi ya Mamelodi Sundowns? Kwa sababu wanaamini kwamba kila timu yoyote wangeweza kupambana nayo. Kwa hiyo inawezekana kiwango cha msimu huu wengi ama mashabiki wengi ile imani ya kuona watafanya vizuri imepotea kwa kiasi chake. Ukizingatia msimu uliopita Yanga kaishia hatua ya makundi, kwenye kundi ambalo lilikuwa na timu ambazo wote tuliamini anaweza akapambana nazo kwa sababu alikuwa anazimudu. TP Mazembe alichukua pointi 4 pale Yanga. Alikutana na MC Alger, Yanga alichukua pointi 1 kwa sababu alifungwa kwa Alger akatoa suluhu hapa Taifa. Timu nyingine ilikuwa nazikumbuka hizo mbili zaidi na Al Hilal. Yanga kapoteza mchezo wa nyumbani akaenda akashinda away.
Akapoteza.
Manake hata msimu uliopita ukija ukiweka mezani unaona bado hakuwa na consistency nzuri. Kwa hiyo matarajio yalikuwa ni kufukia mashimo ya msimu uliopita, kuona kwa namna gani unaongeza standard kwenye kikosi na kunyanyua kiwango. Gia ambayo wameanza nayo msimu huu pengine ndio imejaribu kuona mashabiki kuwa katika nafasi ya 50 kwa 50, kwamba ile imani kwamba timu inaweza ikafanya vizuri.
Kutokuwa na imani yani.
Mwingine anakwambia tusubiri tuone, tusubiri tuone, tusubiri tuone.
Lolote linatokea.
Bado Yanga ina wachezaji wenye uwezo mkubwa sana.